Ukosefu wa mashindano ya mara kwa mara imeelezwa kuwa ni moja ya kikwazo cha kuwapa uzoefu wanamichezo wa tenis, ambapo wachezaji chipukizi wamekuwa wakikumbana na changamoto hiyo. Kocha wa mchezo huo kwa watoto wadogo kutoka kwenye kituo cha Kijitonyama hapa jijini Dar es Salaam, Majuto Majaliwa, amesema wachezaji wake wanapata mashindano machache, kitu ambacho kinawakosesha uzoefu, huku mmoja wa wachezaji Gloria Limo akisema mchezo huo unahitajika kupewa kipaumbele.
Kusema tunahitaji msaada wa serikali sababu hivi watoto hawa wanafaa vizuri, muda mwingine wanahitaji mashindano mengi na tunakosa mashindano. Sasa hivi ndio kikwazo cha watoto, sababu mtoto kama huyo anacheza mashindano moja kwa mwaka yamsaidia, anaweza kusema hata mashindano matatu manne kwa mwaka ndio yamsaidia, sababu afanya mazoezi baadaye mashindano yanakuwa hamna, inakuwa shida sana mtoto kufanya vizuri zaidi kwa mashindano makubwa. Mbele zaidi,
Sana na ni mrahisi sana, kwa hiyo unaleta maendeleo kwa mchezaji.
Kwa nini mchezo wa tenis hapa Tanzania hujulikani sana?
Tatizo ni kwamba mchezo watoto au watu hawaonekani kucheza katika mchezo, wamebezi sana katika michezo mbalimbali, lakini katika mchezo huu ni mzuri, ila unaleta maendeleo kwa watu, lakini hata serikali pia ijumuike katika mchezo kama huu.